Okay, unatumia fimbo
Ndio.
kwa muda gani? Unashika kwa muda gani?
Na mwezi mmoja.
Mwezi mmoja.
Ndio.
Nini kilitokea?
Ilinigonga pikipiki Njombe.
Uligongwa na pikipiki Njombe.
Ndio, ila mimi mwenyeji wa Litisha.
Okay. Na unasema tangu hapo hauwezi kutembea vizuri.
Yaani unanisumbua sana, nawaka moto sana.
Unawaka moto, hauwezi kutembea kwa muda wa
Ndio. Mwezi mmoja mpaka sasa.
mwezi mmoja.
Ndio.
Na hospitali wanasemaje?
Kule wameniweka vyuma, waliniruhusu nirudi nyumbani, lakini bado naendelea vibaya.
Umewekewa vyuma, hali ni mbaya, na usiku unasikiaje?
Ndio. Ndio. Unawaka moto kwa sababu nilivyovunjika mfupa ulitoka pana kidonda kikubwa.
Hauwezi kulala.
Ndio.
Kidonda kinaonekana.
Ndio.
Hebu tuone, msaidie tuone hicho kidonda. Ndugu mtazamaji, unaweza ukaona hapo mtu huyu, hii ni ajali ya pikipiki, na wanasema mfupa ulikatika hapo mbele,
Ndio, ni katika miwili.
ilikatika. Okay, mimi sikuwepo, lakini nimeona. Okay, sasa nataka kuunganisha mifupa hiyo dakika hii. Uko tayari?
Niko tayari.
Shaka sawa. Okay, weka vizuri. Hebu mpe kiti akae, asogee hapo. Hebu tembea na fimbo yako, tembea na fimbo yako, tembea na fimbo yako. Okay, njoo, njoo hapa, njoo. So, njoo hapa. Unamuona? Hawezi kabisa kukanyaga, hawezi. Eti kwenye kiti. Okay, niangalie sasa, niangalie. Baba, katika jina la Yesu, umeniita kuponya, nami namfanya mtu huyu kuwa mkamilifu kwa jina la Yesu. Mifupa ishikane, nyama zishikane, damu ikatembee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Simama, inuka, inuka kwenye kiti taratibu, inuka, inuka kwenye kiti, kanyaga unafanya hivi taratibu. Aya, anza kupiga hatua, anza kupiga hatua, anza kupiga hatua hivyo hivyo. Usiangalie, usikumbuke, usikumbuke, usikumbuke. Mungu amekuponya, Mungu amekuponya. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu. Analia, analia, analia. Amini kilichotokea, amini kilichotokea. Shangilia Yesu, shangwe vigelegele kwa Yesu. Tukuze Yesu, tukuze Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Unajisikiaje sasa?
Na
Unajisikiaje baada ya maombi?
mguu ulikuwa mzito, saa hizi mwepesi.
Mguu ulikuwa mzito, ulikuwa huwezi kabisa kutembea pasipo fimbo.
Naweza nikatembea vizuri sasa.
Sasa hivi unatembea vizuri.
Ndio.
Mwanzoni
Ulikuwa mzito, ulikuwa unaniuma.
ulikuwa unauma alafu mzito, lakini baada ya maombi
Nimekuwa mwepesi hapa